Majina mwanachama hai. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli natembea kifua mbele, tunatembea vifua mbele kwa sababu tumeletewa wachezaji wenye hadhi, wenye uwezo wa kwenda kutupeleka semi final, na ndio maana nimekwambia kaka, nisipofika semi final safari hii nichapwe viboko 100 na makofi mawili.
Semifinal ipi ya klabu bingwa ipi?
Semi final klabu F. Ndugu zangu, hebu niwie radhi kwanza. Tunasema hivi, klabu ya Yanga tusipofika semi final safari hii ya klabu bingwa Afrika, tusipofika semi final ya klabu bingwa safari hii, mje mnichape viboko 100 na makofi mawili.
Watakutafuta watu.
Nasema hivi kwa sababu kaka, unapita Shalulile ambaye so far ana michezo 300, ana magoli 600. Ana michezo 300, ana magoli 600. Peter Shalulile ana nini? Ana kishi, ana somebody hat-trick kwenye PSL South Africa 3. Ni mfungaji bora wa muda wote South Africa. Umenielewa? Wanasema oh, eti ni mzee. Mwanamke ni mbaya ukiwa naye, akikuacha akienda kwa mwingine ndo mzuri. Leo yuko kwetu amekuwa mbaya. Juzi tumesikia mashabiki wa klabu yao walikuwa wanasema oh, tunamtaka Peter huku huku Ligeze Bei, huku Oura, hapa Peter Shalulile. Peter Shalulile GSM amepita naye kama kinani, amekuja kwetu sisi, wana haha wanasema ni mzee. Jamani, hizo ni hadithi za sungula, sizitaki mbichi hizi. Peter Shalulile ni water player, ni namba 9 bora. Ni namba 9 bora kuwahi kutokea Tanzania na barani Afrika. Nataka nikwambie, ukizungumza masteka watatu bora Afrika, huwezi kumwacha Peter Shalulile. Otherwise tu uwe na roho mbaya. Hata kama angekuwa amesajiliwa kwenye klabu ya Simba Peter Shalulile, mimi ningepiga saluti, ningesema kweli amepata nini mchezaji bora, kwa sababu yule bado hajafikisha hata miaka 33, hajafikisha. Chama na miaka 35 anafunga magoli, anafunga magoli na anapiga na assist. Kuna Peter Shalulile ana miaka 25. Manake hivi jamani, hivi leo tunasema Peter Shalulile ana miaka 25 ameshakuwa mzee. Chama ana miaka 37 sio mzee. Peter Shalulile ana miaka 25 ndio mzee. Kisa wamemkosa. Sizitaki mbichi hizi. Umezirukia, umeshindwa, umerudi, unasema sizitaki mbichi hizi. Tunasema hivi, sisi Yanga Afrika. Si mnasema, hebu imagine Chama alikuwa kwetu. Tukaona hafai tukamwacha. Si ndivyo? Ameenda kwao, amekuwa ni lulu, amekuwa ni neema. Umeelewa? Na huyo huyo Chama tunayemsema, na ndio maana anasema hivi, Engineer Hersi hakufanya makosa kumwacha Chama. Chama msimu huu amemaliza msimu hajachukua uchezaji bora wa mwezi hata mara hii. Lakini Allan Okello Starboy ametoka Uganda, amekuja hapa, amechukua uchezaji wa mwezi mara hizi mara tatu. Tafsiri yake ni kwamba huyo Chama yuko kwao anafanya makubwa vile, akija kwetu huku nipata mbatae. Umeelewa? Hao akina Oura mnaona wazuri, wako kule kwa madunduka, kwa wasiojiweza, lakini wakija huku watatafutana. Umeelewa? Hao akina Buba tumewaacha, sio kwamba ni wabovu, sio wabovu, lakini wamekuta kule kuna watu, kuna Max Nzengeli, unafanyaje? Lazima usande. Umeona? Kwa hata huyo Peter Shalulile, tumwambie Peter Shalulile. Peter Shalulile, kuna Eric Mwijage, kuna Juma Bushiri. Kwa hiyo naye afanyaje? Ajipange safari hii pale. Yani safari hii tumesajili wachezaji ni wazuri, lakini anaweza kushangaa Peter Shalulile anakaa benchi afu Mwijage anaanza. Hilo lazima tukubaliane, kwa sababu safari hii GSM ameleta watu. Yaani ukimwangalia Mwijage, ukimwangalia Peter Shalulile ni at the same level. Kwa hiyo safari hii yani kocha atakuwa anarusha jezi, atakayekuwa wa kwanza kuidaka ndo anaanza nini? Anaanza mchezo. Kwa hiyo mimi binafsi cha kwanza kabisa nampigia saluti GSM, nampigia saluti Engineer Hersi, napigia saluti mtendaji mkuu kwa kazi nzuri. Na ndio maana wanachama leo tunazungumza kwenye hizi mic kwa kujitapa, kwa kujigamba, kwa sababu tunaamini. Hivi leo tungekuwa tumeletewa Ipe au Moringa, hivi mnafikiri mimi ningekuja hapa kuhojiwa? Tungekuwa tumemleta Dumbia, ningekuja mimi hapa kuhojiwa? Ningekimbia.
Sawa, kwa neno la kumalizia kwa mashabiki.
Mashabiki wa klabu ya Yanga niwaambie, kwanza tulipie kadi za wanachama, cha pili twende uwanja wa Uhuru tarehe 9 mwezi wa 8, na cha tatu nafikiri kwa wale watakao kuwa wamepata nafasi kwenda kwenye uzinduzi kule Katoro, tushirikiane nao, tuungane nao, tuisapoti klabu yetu, tufikie malengo, kwa sababu safari hii ndugu zangu hawa madunduka wamechukua tu kombe, kombe la washindi. Alafu huwa mnachanganya, lile ni kombe la washindi. Mama unasema si amechukua ubingwa, ubingwa bingwa ni mmoja tu nchini, Yanga Afrika. Wamechukua tu kombe la washindi, wamekuja kutujazia kifusi huko nyuma. Sasa aibu kama hizi wana Yanga tuzifute. Kuzifuta kwake upande wa viongozi wamefanya kazi yao. Kazi yetu sisi wanachama ni kwenda kuwaunga mkono viongozi wetu. Kwa hiyo mimi naamini safari hii tunasema mwakani.
Kefa Chengula, boy from Makete ya London.